Peoples, NCCR, NLD, haki. Ndugu zangu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa chama cha Chadema, kwa heshima kubwa mimi na wenzangu leo tunayo furaha kubwa kwa kufika kwako. Kwa hiyo kwa heshima hii sisi wote wa Mlandizi tunakukaribisha, karibu sana. Baada ya kuwa nimesema hayo, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu na sote kwa pamoja tuweze kumuomba afanikishe shughuli zetu hizi tunazozifanya. Niseme mawili ama matatu. La kwanza, kabla hatujaanza tulipata tetesi kwamba vijana wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wanaandaa fujo katika msafara huu ili waweze kusingizia. Napenda kutumia nafasi hii, nawaonya sana, nawaonya ndugu zangu, mmechelewa. Mnakumbuka shuka saa hizi? Mmechelewa kwa sababu mambo haya tangu mwanzo tumeomba uhuru, hatukupigana sisi hapa. Tufanyie ujinga. Mimi nilikuwa jeshini wakati ule kijana mdogo mwaka 60, hatukupigana. Mnaleta ujinga kutoka wapi? Acheni ujinga wenu. Na ninasema mimi ndio nilikuwa kamanda wa hapa, wala sibembelezi kusema hivyo, wala sijisikii vibaya, na vijana wangu mnanijua mimi ni kamanda wa mkoa wa Pwani wa polisi chini ya Assistant Commissioner. La tatu, mimi ni komando, wala sio komando wa Zanzibar yule mwongo mwongo yule. Mimi ni komando by profession. Nimesomea Israel. Wale wazee wa zamani, aliyeshuka na mwamvuli wa kwanza katika nchi hii ni mimi. Nilishuka na Nyerere amekaa pale. Hiyo ni ya kwanza kwa kuona kwamba acheni upumbavu, tunataka utaratibu wetu. Mmepewa miaka 50 CCM, mmechelewa, mmechezea, mmeingia sasa hivi kwenye ubepari na kuiba na ufisadi na nini. Wananchi wamewagundua, acheni upumbavu. La pili, leo tumekuja hapa na tuna viongozi wakubwa, tunataka watuone ni namna gani sisi tunastahili kushika nchi hii kwa amani na utulivu. Msituletee ugoro ugoro hapa. Tuko hapa, mheshimiwa ameingia, tunataka atuone tulivyo wastaarabu, atoke atuachie maneno. Tunakwenda safari ambayo tumeandaa kwa muda mrefu sana na wakati umefika. La tatu, tunakuja kuonesha ndugu zetu hapa wamesimama, wametiania. Nawaambia na ndugu zangu wa Mlandizi, tumejipanga. Viongozi wa juu ni wanne: NLD, NCCR, CUF na Chadema. Wanne wameshajiandaa, wanamjua nani atagombea. Mwenyezi Mungu anajua zaidi kuliko wao. Hawa wanne atatoka mmoja tu, watake wasitake. Kati ya wanne atatoka nani? Mmoja. Watatoka wawili, watatu au mmoja? Mko tayari kumuunga mkono atakayetoka miongoni mwao? Kama hivyo ndivyo. Leo tumeonesha, tutaonesha hapa baadhi ya vijana wetu, wengine ubunge, wengine udiwani. Kati ya watu mlioonyesha hawa, atatoka wapi? Mmoja. Mnaona kwa macho yenu, Mwenyezi Mungu anajua zaidi nani miongoni mwao atakuwa ni diwani wenu, nani miongoni mwenu atakuwa ni mbunge wenu. Sisi kazi yetu kura.
Kwa maana nyingine sijaleta upako wangu wa Kipemba Mlandizi. Na huwa ninawaambia CCM siku zote, upako wa Kipemba huu umevuka bahari ya Nungwi, meli nzito zinayumba, sembuse CCM hawauwezi. Lakini jambo la pili ni kwamba ninajua nina Kuja kuhutubia kwenye jimbo la kijana mwenzangu. Tofauti yetu ni upeo wa fikra na mtazamo, kwamba leo ndani ya Chama cha Mapinduzi huwezi kumjua mzee ni nani, huwezi kumjua kijana ni nani, wote lao ni moja. Kwa hivyo ninajua ninakuja kuzungumza kwenye jimbo la kijana mwenzangu, lakini jambo la tatu lililoongezeka nililolipenda na ambalo limenipa hamasa na kujisikia furaha na amani tele, kuja hapa kumkuta mzee Wandwi. Mzee Wandwi ni moja kati ya Watanzania wachache waliojitolea wakakataa kutumika na Chama cha Mapinduzi, wakaachana na mifumo dhalimu ya Chama cha Mapinduzi bila ya kujali wanapoteza fursa gani. Mzee Wandwi ni alikuwa kamanda wa polisi wa mkoa. Leo tunawaona makamanda wa polisi wa mikoa, namna ambavyo wanavyotumika na Chama cha Mapinduzi. Mzee Wandwi alikataa. Lakini uwepo wa mzee Wandwi ni kielelezo cha kujibu porojo za Chama cha Mapinduzi, kwamba eti Ukawa ni kama paka waliofungwa mikia, ukiwatupia kipande cha samaki wanatawanyika. Leo CUF na Chadema tuko jukwaa moja tukizungumza, na ni uthibitisho wa Tanzania kwamba tutaendelea kubakia kwa pamoja, kwa sababu lengo letu sio vyeo, lengo letu sio viti maalum, lengo letu sio ruzuku, lengo letu ni kuinua CCM madarakani. Wanabaki wanatuzungumzia tu mitaani. Maana kwanza walianza kwamba hawa hawatofika mbali, watagawanyika tu. Mungu akawaumbua, bado miezi mitatu tuingie kwenye uchaguzi, bado tuko imara. Walivyoona wameshindwa sasa, wakaanza kutafuta namna ya kutuchonganisha wenyewe kwa wenyewe. Wakaanza, oh, unajua Ukawa, na kuna mtu mmoja anaitwa msajili wa vyama, leo anamtumia tumia, siku hizi naona ametulia, amekubali naye aishi, kwamba Ukawa atagawanyika kwenye ruzuku za vyama. Tukawaambia pumbavu nye, sisi tunakwenda kushika dola, tugombanie ruzuku ya kujenga vyama wakati tunakwenda kushika dola. Waliona imeshindikana, maana tukawaambia lengo letu bado liko pale pale la kukiondoa madarakani Chama cha Mapinduzi. Waliona wameshindwa kwenye propaganda hiyo, na ndio maana nasema msajili naye amekubali aishe, maana walimfuata naye akaanza kuzungumza, wewe manake unajua hapo ndo itakuwa tabu, wa namna gani watagawana ruzuku, tuna shida ya fedha. CUF leo ni imara. Uimara wa CUF ni kwa sababu ya ruzuku ya sisi. Chadema leo ni imara ni kwa sababu ya ruzuku ya watoka kwenye serikali ya sisi. Uimara wa vyama vyetu ni matakwa ya Watanzania walio tayari kutupigania usiku na mchana. Ni matokeo ya Watanzania kuchoka hilima na maumivu ya Chama cha Mapinduzi. Leo wanatunga mkono upinzani, eti wanasema sisi tunapigania ruzuku. Waliona propaganda hiyo imeshindwa, wakaanza kusema watashindwa kugawana majimbo kwa sababu kila mmoja anataka. Tunawaambia tunaitaka Ikulu, hatutaki majimbo.
Zaidi ya 95% ya majimbo yote tumefanikiwa kuachiana majimbo kwa ustaarabu, kwa kuangalia vigezo na sifa za chama katika jimbo husika. Wao wanadhani sisi ni kama wao tu, maana CCM sasa hivi wamegeuka kama wale wajenzi wa mnara wa Babeli, hawaelewani. Si mnaijua historia ya mnara wa Babeli? Kuna watu walijifanya wao ni wajanja zaidi ya Muumba, wakataka kujenga mnara mrefu ili wakamsikilize huyo Mungu anakaje kaje huko, anazungumza na nani, anazungumza nini? Mungu akawaambia, sitowanyima simenti, sitowanyima maji, sitowanyima udongo, sitowanyima matofali. Mimi ndiye niliyewaumba, ninajua cha kuwafanyia. Wakaanza ujenzi, kila wakenda wanapeana moyo, tunamkaribia Muumba, si pale. Wakaenda, wakaenda, wakaenda. Mungu alipoamua hapa ndio mwisho wenu, aliwanyima jambo moja tu, aliwanyima hekima, akawanyima busara, wakashindwa kuelewana. Watu wa ghorofa sijui ya 80 na ngapi huko wanaambiwa leta mchanga, watu wanapandisha simenti. Wewe vipi, tunakwambia ulete mchanga. Wakiambiwa leta maji, mtu anapandisha udongo. Wewe tumesema tunataka maji huku ghorofani, leta matofali, mtu anapandisha mbao. Wewe vipi? Wakachanganyikiwa na biashara ya ujenzi wa mnara wa Babeli ikaishia pale. Mungu hakuwanyima kitu, na ndivyo hivyo Mungu anapotaka kuzizima tawala za kidikteta duniani. Angalieni tawala zote kuu na mashuhuri zilizowahi kutokea duniani. Anapoamua kuzidhibiti, hawapi wananchi mabomu, hawapi wananchi mabomu ya machozi, hawapi wananchi risasi. Mwenyezi Mungu huondoa hekima na busara kwa watawala. Ndicho kinachotokea leo sisi. Hawajuani, hawaelewani. Nape akizungumza hivi, Mangula anazungumza lini? Kinana akizungumza hivi, rais mwenyekiti wa Kikwete, mwenyekiti wa chama taifa anazungumza jingine. Hawaelewani. Ni ishara ya kuanguka kwa utawala wa kidikteta, utawala wa kidhalimu duniani kote. Na baya zaidi, wanatoka mpaka kwenye macho ya Watanzania wenyewe hawajijui kwamba hawaelewani. Wao wanakwambia tu tuko wamoja. Wamoja vipi? Tunabaki miezi miwili tuanze kampeni za urais. Mnamjua mgombea wenyewe wa CCM wa urais? Mnamjua? Wampate wapi wakati Mungu amewachanganya akili? Maana mpaka wale ambao hawana sifa na vigezo wanatangaza wanataka urais na wana makundi yao. Mungu kila mmoja akampa wanachama wake kwa sababu wanataka wapasuke. Tumebakiza, haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania, haijawahi kutokea. Miezi miwili tuanze kampeni za urais, sisi wanahangaika kupanga tarehe za vikao, mpaka leo hawajui vikao waanze lini. Chadema tumeshamaliza, CUF wameshamaliza, tunakula tu mzee na suti za kuingia Ikulu tumeshapa. Tunaenda tunawaambia tuambieni, huyu anataka, huyu anataka, huyu anataka, wanapigana vikumba huko majimboni kila siku, misikitini na makanisani kila siku. Na wazee wa kiroho siku hizi wamekuwa wajanja. Tukitaka kujenga msikiti wanawaita wao, ndio wenye fedha. Mbona hawatualiki sisi? Wanajua sisi ni watu wa Mungu, wanazivuna wanatuletea sisi. Ndio maana leo kila ukisikia harambee kanisa wanawaita wale wale wa CCM kwa makusudi, ni mkakati. Ukisikia harambee ya msikiti wanaitwa Wa Tanzania kiimani na kiroho kuelekea uchaguzi mkuu. Mbona hawatuiti sisi? Wamechanganyikiwa. Huu ni mwezi wa 5 tunaelekea kumaliza, tumebakiza wa 6 na mwezi wa 7. Mwezi wa 8 wiki ya kwanza kampeni za urais zinaanza Tanzania. Hawajui mpaka leo watakaa lini na wapi. Ndio maana tunawaambia kila siku Chadema na Ukawa ni mpango wa Mungu. Wao wanadhani wanapambana na Maalim Seif, wao wanadhani wanapambana na Mbowe, wao wanadhani wanapambana na Mwalimu, wao wanadhani wanapambana na Mzee Wangwi. Hawajui kwamba sauti ya wengi ni sauti ya Mungu na sauti iliyo ya wengi wanaunga mkono Ukawa. Kwa mara ya kwanza propaganda za sisi zinashindwa. Si Kingunge, si Mangula, si Nape. Kwa mara ya kwanza propaganda zao zimeshindwa. Ukawa ni chombo kinaelea tu mzee, kinaelea tu, kinasubiri muda wa kutua. Haya mambo ndugu zangu hayatokei kwa bahati mbaya. Mambo haya hayatokei kwa bahati mbaya. Maana mimi kila siku wanawauliza wenye viti wangu, hivi profesa, wewe nani alikutuma umwite Mbowe? Ananiambia kijana wangu, sikuitwa na mtu, tulijikuta tu ndani. Namuuliza mwenyekiti wangu Mbowe, nani aliwaita mkakaa pamoja? Ananiambia dogo, hata mimi sijui, tulijikuta tu ndani. Mbatia, nani aliwaita mkakaa pamoja? Sema dogo, haki ya Mungu, hata mimi sijui, tulijikuta tu ndani. Ukiwauliza leo hawana jawabu, walikaaje na kuanza kuzungumza lugha moja ya Ukawa? Hakuna aliyewaita, ni mpango wa Mungu. Maana wamejikuta ndani ya chumba wanaulizana, wewe Mbowe, wewe si ndio ulikuwa unasema? Anamwambia tulia, yale yameshapita, sasa ni mambo ya wananchi. Mbatia vipi? Ambia mzee tulia, haki zao, people's power, wote wamoja sasa. Watu wakaanza kuzungumza mustakabali wa nchi hii kwa umoja. Ndio maana tunawaambia kwamba wanachokifanya wanajidanganya, hawashindani na sisi, wanashindana na Mungu, na kamwe Mungu hatawapa baraka mpango wa shetani mwaka huu wa Tanzania wamechoka. Tumeanza kufanya kazi pamoja, tuko pamoja. Maana wengine wanatuuliza hizo 5% mnamaliza nini? Ni za mkakati. Yako majimbo ambayo yanahitaji mkakati, iko kama majimbo ya mkoa wa Dar es Salaam. Tumewaambia safari hii hatuwaachii hata moja. Wengine wanasema Dar es Salaam Ukawa wavutana. Yaani tumeona majimbo yote halafu Dar es Salaam ndio tushinde. Lakini tunahitaji tukitoka na majawabu ya jiji la Dar es Salaam, tunatoka na majawabu yenye mikakati ya ushindi, hatuachii hata moja. Mawili tayari tunayo Kinondoni, wala hawana shaka. Kiangalia pale kuna pacha mwenzangu Mnyika. Na nimewaambia mara nyingine anaweza bwana naibu vipi yule Mnyika bwana tumeona, naambia tulieni. Hii ni Chadema internet, sio Chadema ile, tulieni. Maana namwambia Mnyika, wewe wala usipate tabu. Wewe kaa bungeni. Kazi yako ni kusoma kanuni, vifungu, ibara, miongozo. Wakisimama tu kina Wasira waomba mwongozo, wao wasumbue tu mule ndani. Mimi acha niwakade koo huko mtaani. Hawafurukuti. Maana na walivyoingia wengine wakadharau. Hawa vijana wawili hawa ndio watatusumbua sisi wazee wa siasa. Tukawaambia subirini nyie, tutawaonesha. Safari hatutumii nguvu, una kliki tu tada, Google inaleta kila kitu. Pasua. Anawabana bungeni, ninawabana makoromeo mtaani. Hawana bungeni ya kukaliki, majumbani ya kukaliki, wako kati na kati, tuwajui Mimi ndiye naibu katibu mkuu wa chama taifa upande wa Zanzibar. Ninapozungumza ninajua ninazungumza nini. Sisi ndio kamati ya ufundi. Wazee wale tunawapelekea tusema hiki, sema kile, mchezo umekwisha. Vijana chini huku tumeshapanga mipango. Wao wanabaki na njozi za kutugawa. Na wanaumia kwa sababu walifanikiwa kwa mtaji wa propaganda. Sisi miaka yote wa Tanzania tuligawanywa kwa misingi ya imani za dini zetu na ukabila. Watanzania tuliaminishwa kwamba CUF ni chama cha Wakristo, cha Waislamu, kwamba Machani chama cha Waislamu kile. Wasukuma huko, Wagogo, Wahaya, Wahehe wakakichukia CUF wakiamini propaganda za CCM kwamba ni chama cha Kiislamu. Haijatosha, wakaja wakawaambia Watanzania CUF ni chama cha Pwani, kwamba Lindi Lindi, Mtwara Mtwara, Bagamoyo Bagamoyo na Zanzibar kule Unguja na Pemba. Watanganyika wakakichukia CUF, hawakujua ni mtego wa Chama cha Mapinduzi kueneza propaganda za tugawe watutawale. Wakaija kwa Chadema kwamba Chadema ni chama cha kaskazini, kwamba ni chama cha Wachaga. Sisi watu wa Pwani mkaichukia Chadema, mkaamini kwamba Chadema ni chama cha Wachaga. Wanyamwezi, Wahehe, Wagogo, Wasukuma, Wanyantuzu wakakiogopa Chadema wakiaminishwa na CCM kwamba ni chama cha Wachaga. Angalia Mungu alivyo mkubwa na alivyo na miujiza. Leo tunawauliza CCM kwamba mlichosema ni chama cha Waislamu kimeungana na chama mlichosema cha Wakristo. CCM wenyewe mko wapi? Watanzania Waislamu na Wakristo na wasiokuwa na dini leo wanazungumza lugha moja ya Ukawa. Nyie mko wapi? Wamepigwa na butwaa, wamerudi nyuma. Tunawauliza, chama mlichosema ni cha watu wa Pwani na mlichosema ni cha watu wa kaskazini, wameungana wanazungumza lugha moja. Nyie mko wapi? Kimya. Maana leo hawana cha kusema. Maaskofu, wachungaji, mashehe, maustadhi, maaluwatan, maalhabibi, wote wanazungumza lugha moja ya Ukawa. Wao wako wapi wanaowazungumzia? Ndio maana tunasema ni mpango wa Mungu, na Mungu anafanya hivi kwa makusudi, anaona maisha ambavyo ya Watanzania yanavyozidi kuwa magumu. Na mkoa wa Pwani ndio mkoa ambao unakibeba Chama cha Mapinduzi miaka yote. Jana nilikuwa Kisarawe, nimewaambia watu wa Kisarawe kwamba nyinyi watu wa Kisarawe, mwenyekiti wa kijiji CCM, mwenyekiti wa mtaa CCM, mwenyekiti wa kitongoji CCM, diwani CCM, mbunge CCM, mkuu wa wilaya CCM, rais CCM, mbona hamna maji? Mnalalamika tunakunywa maji machafu. Full combat CCM. Nilitegemea mkoa wa Pwani ndio uwe mkoa wa juu zaidi, kwa sababu CCM nyinyi ndio baba yenu, CCM ndio mama yenu. Mmefunga ndoa ya Kikatoliki kwa uzima na raha, kwa afya na kifo, hakuna kuachana. Wako watu wa mkoa wa Pwani, CCM iko wapi leo? Angalia kilomita chache kutoka jiji la Dar es Salaam, nahutubia Chalinze, ndio maana nikawa Mlandizi, ndio maana nikawaambia ninahutubia kwenye jimbo la kijana mwenzangu Juma, kwamba nyinyi mnadhani Kuikumbatia CCM ndio ujanja, kwamba piga uwe garagaza ndio ujanja. Mnasahau kujiuliza swali moja kwamba mfumo wa vyama vingi ni kuwapa fursa wananchi kutafakari alichokifanya kiongozi miaka 5 iliyopita kabla hujaamua kumpa miaka 5 mingine. Lakini nyinyi mmeshaamua kwamba hapa na wenyewe watu wa pwani, Wakwere na Wazaramo, maana hata ikiletwa kanga sisi ni CCM, alafu unarudi unasema huna maji safi na salama, utayatoa wapi? Viongozi wapumbavu hawawezi kuongoza serikali yenye hekima na busara. Yaani mnashindwa kujiuliza kwamba barabara safi italetwa na kiongozi mwenye ujasiri wa kusimamia maendeleo yako, wa kuitetea hiyo barabara bungeni. Mnashindwa kujiuliza maji safi na salama yataletwa na diwani atakayeweza kudai maji hayo kwenye halmashauri yako. Mnashindwa kujiuliza kwamba madarasa yenye elimu bora yataletwa na kiongozi wenu, awe mbunge awe diwani aliye tayari kuwatetea. Jana niliwaambia Kisarawe hoja za CCM, akiwemo Jumaa. Akisimama Mnyika kuiambia CCM ni serikali dhaifu, akisimama Tundu Lissu anawaambia serikali ya CCM ni ya kichovu, akisimama Mbowe akiwaambia ni serikali goigoi, fedha zipo mnazitafuna, mpeleki maendeleo. Sikilizia kina Jumaa wakinyanyuka huko.